Dhumuni la kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga. Umeona? Kwenye 40 ya mtoto wangu kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo wa Ifakara.
Wenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentence hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian Forte, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtu wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida. Vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga, nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Kiukweli yule ni mzazi mwenzangu na sina tatizo naye, japokuwa tofauti zote zilizotokea, mimi sina tatizo naye. Yeye ni baada ya mahusiano yake ni kuharibika, ni kweli alinitafuta. Na tukakaa
Jamani.
tukaongea, lakini tuliongea vitu vingi sana, lakini sasa siwezi nikalimwaga hapa.
Hata kuna limwaga hapa tena ndugu yangu tena mambo hapa bora kwa damu kwa mbwimbwa.
Lakini ni hivyo, yeye alivyotoka kwenye mahusiano yake aliyokuwa ndoa yake, yani ni kweli alinitafuta, lakini kunitafuta huko kama mzazi mwenzangu tuliongea vitu vingi sana, umeona, ambavyo siwezi nikaviongea hapa. Yeah. Lakini ni kweli alinitafuta.
Mapokezi. Mimi ni msemaji wa jambo la siku hiyo, na ndio maana leo umeniona hapa.
Tumuulize meneja hata Mama Dangote kwa sababu kitu ambacho nimekuwa nikiona kwa Petit amekuwa karibu sana na Mama Dangote na Uncle Shams, lakini kwa takriban kama mwezi mmoja miezi miwili sasa hivi naona hata ile kuhang out pamoja na ule urafiki kwenye Instagram kama umepungua hivi.
Yaani unauzungumzia urafiki wa kucomment na kukomentiana?
Au
Sasa ule sipaka uwe na bando matozo labda.
Mama Dangote. Mama yake Mama Dangote
Mimi naomba nimjibu hilo. Of course tunapozungumzia nalimwaga hatua mention wa mama. Unaona vizuri, yule ni mama yetu. Sawa. Mama bado ana nafasi yake. Of course naamini yule ni mama yetu. Mimi mama yake Petit, mama yangu mimi, hata mama yako wewe pia ni mama yangu mimi. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo sisi bado tunabaki kwenye engo ile ile na mama. Kwa nani? Nani? Hii. Maana mwana ndo kana limwage hapa hapa. Haya, kuna lingine kaka?
Kwa sababu kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu
Kaka umeuliza kwa mama, umeuliza na bwana mdogo.
Narudi kwa mashemeji pia. Kwa sababu ni familia yake ile, Petit amezaa pale na mtoto, kwa bado ni familia moja.
Anania, nimekujibu hata akialikwa hawezi kuja, mimi ndo nimeongea.